Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya makomedian ambao ni maarufu sana hapa Tanzania, na amepata umaarufu kutokana na ucheshi ambao yuko nao, na kutokana na ucheshi ambao yuko nao pia vile vile amepata endorsement deals nyingi, japokuwa sasa hivi kidogo jina lake au nyota tunaweza kusema kwamba kama vile imefifia. Umaarufu ambao yuko nao sasa hivi sio sawa na hapo awali the way alivyokuwa, na ni kitu cha kawaida kabisa. Kinaeleweka kwamba sometime huwaga mambo yanakuwaga ni moto and then at the end of the day mambo huwaga yanapungua, unaelewa kwamba sio yani ku maintain ile status huwaga inakuwaga ngumu. Kwa hiyo hii inatokeaga sana kwa hawa watu ambao huwaga wanaibuka na kupata umaarufu, alafu by the time umaarufu wao unaanza kufifia na mwisho wa siku tunawasahau kabisa. Lakini kuna wengine wanarudi tena kwenye spotlight na mambo mengine yanaendelea mdogo mdogo, lakini sio kama the way ambavyo walivyokuwa na momentum hapo awali. So tumeona wakina Pierre wamekuja wakapotea. Tumeona wakina, kama nakumbuka, kuna jamaa fulani hivi kutoka Mbeya naye pia alipataga umaarufu akapotea. Tukampata yule jamaa ambaye alikuwaga ni shujaa wa kwenye meli kule, kwenye ile ndege iliyozama kule kwenye ziwa Tanganyika, kwenye ziwa Victoria, na yeye alikuja naye pia akapotea. Lakini pia vile vile kuna wakina, ukiachana na Pierre vile vile alikuwepo Mzee Mpili. Unakumbuka Mzee Mpili naye pia alikuja and then sasa hivi kidogo amepotea, pamoja na watu wengine kibao ambao walipata umaarufu and then muda ulivyokwenda wakaanza kupotea. So this time around tuko naye huyu hapa Mzee Mjegeje bwana. Kipindi kile alikuwa na trend sana and then akaja akapotea, na this time around sasa hivi tuko naye tena amerudi, na tumemwona katika moja kati ya shughuli ambazo zili happen pale Kidimbwi usiku wa jana, na amezungumza baadhi ya vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi sana. Naelewa? Amezungumza vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana. Na katika vitu ambavyo amevizungumza mzee wa Mjegeje bwana, kimoja hapo amezungumza kuhusiana na kwamba amerudi kwa mara ya pili na sasa hivi amefanya sana mazoezi ya vitu vingi katika swala zima la comedy. Ameamua afanye mazoezi ili aingie kazini upya na awe na ubunifu mwingine na sio na uwe tofauti kidogo na hapo awali. Moja kati ya vitu ambavyo vimempa yeye umaarufu au vilikuwa vinawafurahisha watu wengi ni ile style ya yeye kusema woyo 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 huku akiwa anakata viuno. Umeona? Sasa ameahidi kwamba sasa hivi bwana amekuja na vile vile viuno, lakini ameongezea vitu kwamba ana uwezo wa kuwa amejipinda alafu anajiangalia mwenyewe wakati anakata vile viuno. Umeona bwana? Na hii style tuliiona katika moja kati ya track ambazo Harmonize alimshirikisha mzee wa Mjegeje. Kama unakumbuka vizuri, kuna ngoma ambayo mzee wa Mjegeje alikuwepo katika video ya Harmonize. Mzee wa Mjegeje bwana alikuwepo katika video ya Harmonize, na mule ndani bwana alifanya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kabisa kwamba ni vitu ambavyo viliwafurahisha watu wengi sana, na katika hii ilikuwa ni video ya Konde Boy bwana. Mzee wa Mjegeje alionekana humo ndani. Na track ambayo Harmonize alimtumia mzee wa Mjegeje ilikuwa inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, moja kati ya track ambazo ziko very inspirational. Track ambayo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanatoaga nyimbo za namna hiyo ambazo ziko very inspirational, yani ukisikiliza inakufariji kwa namna moja au nyingine, inakupa moyo usikate tamaa, uendelee kupambana na vitu vingine kama hivyo. So ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu. Mulenda pale mwanzoni ndipo unapomuona mzee wa Mjegeje. Sasa kwa kile kipande mzee wa Mjegeje mwenyewe amesema kwamba kile kipande bwana amelipwa milioni 5. Kuna kipande fulani hivi ambapo unaona mtu ananyolewa alafu watu wanasikiza redio kama vile kulikuwa kuna mechi ya Yanga na Simba, alafu ghafla mzee wa Mjegeje ananyanyuka anazima redio, alafu anasema kuhusiana na mambo ya pesa, alafu anapiga hiyo zile mbuno mwenyewe anaita yani woyo woyo, vitu kama hivyo ambavyo ni vitu ambavyo vimeshazoeleka kutoka kwa mzee wa Mjegeje. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba amedai kwamba ile kazi ambayo aliifanya na Harmonize alilipwa milioni 5. Sasa anasema kwamba kwa sasa hivi anataka aingie chimbo, ametoka chimbo kidogo Bagamoyo kule alikuwa anafanya mazoezi na ana ubunifu mpya, anaweza akawa mcheshi zaidi katika video au katika kampuni yoyote anaweza akafanya nayo kazi hususan kwa sasa hivi amedai kwamba amelenga zaidi kampuni ya Wasafi Bet, anataka alipwe Takriban milioni 150 na Diamond Platnumz, na anadai kwamba atafanya kazi kubwa sana tofauti na kile kidogo ambacho alikifanya kwenye video ya Harmonize. Kwa mujibu wake mzee wa Mjegeje anasema kwamba hela ya Diamond hailiwi kijingajinga kama vile ambavyo alivyokula hela ya Harmonize, na amefunguka akidai kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye mzee wa Mjegeje bwana inabidi amejipanga, anajua kabisa kwamba Diamond hela yake hailiwi kiurahisi rahisi kama the way alivyofanya kwa Harmonize, amekatika viuno kidogo tu akalipwa milioni 5. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mzee wa Mjegeje alivyosema, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, hela ya Diamond hailiwi kizembe kama nilivyokula hela ya Harmonize. Mzee wa Mjegeje amefukuka hayo. Wakaelezea hapa chini kwamba mzee wa Mjegeje anasema kwamba akifanya kazi na Diamond hela yake haitoliwa kizembe kama alivyokula hela ya Harmonize kwa kitu kidogo tu katika viuno. Umeona bwana. Page nyingine hii hapa amekuja kuzungumzia the same thing, wakiwa wanasema kwamba hela ya Diamond hailiwi kizembe kama Konde. Alafu akaelezea hapa kwamba mzee wa Mjegeje anasema kwamba kuwa ilimbidi ajichimbie chimbo, ajifue ili kufanya kazi na mtu kama Diamond Platnumz. Bali na hivyo ameweka wazi kuwa star wa mziki Harmonize alimlipa shilingi milioni 5 na kufanya naye kazi, lakini kwa upande wa Diamond anataka milioni 150. Umeona bwana. So hivyo ndivyo alivyozungumza mzee wa Mjegeje. Kwa hiyo mzee wa Mjegeje mwenyewe amekiri kwamba alikula hela ya Harmonize kiulaini tu, yani kiurahisi sana, ni kama bure bure tu, akachukua milioni 5 akapotea. Na kitu alichokifanya mule katika ile video ya mwaka wangu ni kwamba mzee wa Mjegeje bwana alikatika mbuno kidogo tu, lakini Konde akamlipa milioni 5. Nadhani kama umeicheki video ya mwaka wangu basi obviously utakuwa unaelewa kitu ambacho ninachozungumzia. Kwa kile kitu ambacho mzee wa Mjegeje amekifanya pale mwanzoni mwa video ya mwaka wangu, amepokea milioni 5 kutoka kwa Konde Boy. Sasa basi amesema kwamba alikuwa kimya kwa muda, ina maana kwamba amedai kwamba muda wote huo alikuwa amejichimbia kule Bagamoyo, na dhumuni la yeye kufanya kile ambacho amekifanya bwana ilikuwa ni kutengeneza nafasi ya yeye kuja kurudi tena kwenye game na kufanya vitu vingine vipya. Na kwa sasa hivi amesema kwamba target yake kubwa ni Diamond Platnumz. Anatamani sana kufanya kazi na Diamond na anajua kabisa hela ya Diamond hailiwi kizembe, hivyo basi ameshajipanga, na kwa kima ambacho anakitaka yeye kufanya naye kazi Diamond ni kulipwa milioni 150 kupitia kampuni yake ya kubetia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau huku mtandaoni bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwenye comment section bwana, kuna comment ambazo zimefurika kweli kweli, zikiwa zinamzungumzia au zinatoa maoni kuhusiana na kitu ambacho kile alichokizungumza mzee wa Mjegeje. Kwanza kabisa kuhusiana na kula hela ya Harmonize kizembe, lakini pia vile vile kuhusiana na suala zima la yeye sasa hivi anataka kufanya kazi na moja kwa moja. Ni sasa hivi mzee wa Mjegeje ameweka wazi kwamba anataka kufanya kazi na Platinum Diamond. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hizi songo mbingo ambazo amezisema mzee wa Mjegeje. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana haelewi kama anaharibu bangi kweli sio chai. Kuna mtu amezungumza hivyo. Amesema kwamba kwa vitu ambavyo mzee wa Mjegeje amevizungumza ni kama vile ameharibu. Umeona? Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana da, bwana kamiyayusha. Kwa mtu amesema bwana, kwa hii kweli hii, kwenye hii dunia bora usaidie ndugu zako. Kwa mtu amesema bwana, hii nchi ukifa na stress umejitakia mwenyewe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu Mjegeje ni fala kweli, uno lote hilo bado. Okay, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Harmonize top artist bwana, unazungumzaje vitu kama hivi? Kwa mtu anasema bwana, hawa wazee ni hazina ya taifa kweli, wazee wenyewe ndo hawa. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wauni nao pia wanazeeka jamani, msije mkasahau hilo. Yaani hapa nadhani utakuwa unaelewa. Ni kwamba mzee wa Mjegeje bwana umri wake umeenda. Sasa wadau wanakuambia kwamba wazee ni hazina ya taifa, wazee wenyewe ndo hawa. Ni kama vile jokes hivi kwamba wazee wenyewe ndo kama hawa wanaonekana kama vile namna gani vipi, kwa namna moja au nyingine ni wacheshi na nini na ni macomedian, lakini watu wanaona kama vile ni mieyusho, lakini Mjegeje anajua nini anafanya. Okay, kuna mtu mwingine amesema da bwana mzee amenichekesha sana. Kwa mtu mwingine amesema bwana kiukweli akaze kamechanganyikiwa na maisha kakazee. Kangetulia, kaachie vijana hizi kazi. Kwa mtu anasema bwana kiukweli nasubiria comment za Watanzania hapa wanavyokuaga Wana comment nje ya muda, nje ya mada. Okay, kwa mtu mwingine sasa bwana, kiukweli huyu mzee amefanya kazi gani kwani? Kwa mtu mwingine sasa bwana, hii nchi tuombe uzima, TANESCO wawe marafiki na huyu mzee maana okay, ameishia hapo. Kwa mtu bwana, hii nchi bwana, uhuru umezidi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hapa bwana, kuna watu wametulia huko majumbani, wanajua kabisa kwamba baba yuko kazini. Yeah, so hizo ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza mzee wa Mjegeje. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana, una kipi cha kusema kwa hili jambo ambalo mzee wa Mjegeje amelizungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.